Okay, once again, unajua siku zote mimi najaribugi napopata nafasi kusapotiana na watu ambao pia wana akili ya kibiashara na wanajituma. Unajua tunajua wote Huddah ni msichana ambaye kila siku anajaribu kupush, ni owner wewe mwenyewe wa product zake, anafanya vitu vingi sana. Kama sasa hivi tumeamua hivi kuja kwenye African Boy. Hii inaonyesha ni jinsi gani mkiwa na mahusiano yoyote, if your friends, if you are lovers, if you are nini, yani kitu kikubwa sana ni kunyanyuana kwenye kila sekta ambayo mtu mpo. Yani hiyo ndo if you are in relationship ya urafiki au wapenzi, if you're not making anything, you don't make money, you don't support each other, ni nothing. Naona kama hamna chochote kinaweza kufanyika. So nadhani Huddah kaleta product zake, maelezo zaidi mnaweza mkapata. Rich Beauty, kuna vitu vingi sana vizuri, hadi bidhaa zingine za kiume. In the future tukifuatilia tutaona vitu vingine vingi zaidi. So viko hapa na kuna maelezo mkimfuatilia mtaona kwenye page yake. Hichi ni kitu kimoja ambacho mimi nakifurahia kwa mtu anaojituma, mtu anaopambana kila siku kwenye ndoto kubwa na kuamini kwamba anaweza kufanya. Kingine, African Boy. African Boy tunayo Tanzania, iko Uganda, Kenya pia ipo. Kuna African Boy brand Kenya ambaye kuna agent wake, bahati nzuri yupo. You can come closer, my brother. Huyu ni mmoja ya mtu, ni mmoja ya maagents ambao wako Kenya kwa African Boy, lakini pia tuna mpango pia wa kufungua soon, itakuwa tayari store kubwa pia ya African Boy. Sema kwa kipindi hichi tutachukua maelezo zaidi, watu watapata sehemu gani na sehemu gani. Huu ni one of the agents wa African Boy Kenya, anafanya vizuri sana na anasema brand inafanya vizuri. Unaweza kuongea kidogo labda anything?
Yeah, African Boy inafanya vizuri sana Kenya. Excuse. Yeah, na ukitaka African Boy kwa huko Kenya unapata kwa Instagram African Boy Brand Kenya. Tunapatikana Moi Avenue, B Towers. Yeah.
Okay, huyu ni mmoja wapo, kuna details zingine nitatoa. So hiyo ni ya kwanza, maagent wapo wanaendelea kufanya biashara kama kawaida, lakini mimi pia nina mpango umeshaanza, nitawaambia tu siku gani itafunguliwa, lakini kutakuwa na African Boy Store pia Kenya. So that's something ambayo tutashirikiana pia kama kawaida. I hope atani support pia, si ndio?
Of course I'm support because I want all these guys soon, yani mkitu support pia nyinyi, promote our brands, promote our images and everything. Yani soon itakuwa yani itakuwa makaratasi, itakuwa yani ni Benz, African Boy logo everywhere, you understand? So you guys keep promoting us because without together, we win together. Yeah, so thank you so much.
Yeah, that's it. Asanteni sana.
We appreciate it.
Okay, brand yako wewe ya lipstick na sikutaka uizungumzie, nataka Jux atupe experience test ya lipstick ya Huddah.
Yeah. Yani itoki, unataka kuona?
Ya test yake.
Yani mwarishi.
Haitoki.
Eh.
It's very nice.
Haitoki rangi. So nimefanya hii ili iwe na rangi.
Okay.
Lipstick yake ye huyu mshikaji huyu namwambiaga pia sometimes inabidi to test product.
Yeah.
Ana products nyingi, sema zingine sijafikia kuzitest lakini nazipambania. Kwa sababu she, by the way, she's my friend. Kwa hiyo kama lipstick, nikamwambia lipstick yako, lakini unajua sometimes unaweza kuwa unamkiss mtu au nini, watu ambao kwenye mapenzi wanajua. Baadaye unajikuta umetoka ma lipstick au hata saa umetoka nje unarudi nyumbani una ma lipstick hivi, unajua. Sasa lipstick yake tumejaribu hapa, mmeona haijatoka.
I talking. Yeah.
Yaani ukimkiss mtu inabaki kuwa iko sawa.
Hem, jaribu tena Jux tuone mara pili, mara pili.
Hey, we can try again. Ndio vitu ambavyo tunajaribu.
Muelezee faida zake.
Oh, faida zake.
Yeah.
So this is male fertility tea. So ukiangalia, I'm gonna open it because watatumia hapa kama yani kuonyesha other clients is, yeah, let me just open it because I think it's important.
Ah, you're opening it. Oh.
So hii ni chai, unatoa hii, unafungua, you put it in the hot water, unachemsha, alafu unakunywa maybe with honey ama unaweza kunywa tu hivyo. So hii inasaidia wanaume wengi because kama kuna wanaume wengine yani they're not getting, I don't know how to
Say it in English. Don't not.
yeah, kuna some men they don't get hard, like very hard, and all that.
Oh.
And then some, yani wana nguvu ya kiume kabisa.
Yaani nguvu za kiume, si ndio?
And then some men pia wana nguvu ya kiume lakini they come very fast. Alafu us as women, yani ukimuuliza mwanamke yote, yani it's very disgusting. Unalala na mtu because for a woman, kwa mwanamke yani kusema yani nitalala na Juma leo, yani tushaeka kwa akili yani it's gonna be so good, it's gonna be so enjoyable and everything. So unapata yani unafika pale alafu mtu anakaa tu 2 minutes ama no, 2 minutes long. 2 seconds yani mtu ameshaingia tu hivi ashamwaga. So this is helping, this is all Viagra, this is herbal. So inasaidia mwanaume yani anakuwa na stamina, anakaa longer, and anakusatisfy na anakuwa yeye pia mwenyewe anafurahia. Because wanawake, trust me, yani wanaume maybe hatuwaambiagi lakini we hate it.
We hate yani tunakufungulia kila kitu alafu dakika moja usha.
Na utofauti gani na mkongo hiyo?
Kwa hiyo hii umefungua kumzawadia Juma, sio?
Hiyo ungemzawadia Vido.
Yeah, hii ni mzawadia Juma, yani leo tuna
Yani unaponizawadia unamaanisha lakini siwezi.
lakini unajua Juma yani game yake already, but as in hii ni
Eh bwana.
as in sijui, lakini though we are friends. Friend zone, friend zone.
Ila kuna mashaka kwenye maneno kidogo.
Eh, ya hakuna bwana, unaona mmesikia kweli anachosema.
Yeah.
Ungepewa Vido kwa sababu Vido ameitengeneza.
Yeah. Alafu pia inafanya wanaume wanakuwa yani wana inaitwa nini?
Mhm.
Because wanaume wanafikiria yani mwanamke, mbona mwanamke wangu apate mimba or something.
Unampigia sana Vido. Vido.
Alafu unapata kumbe shida ni mwanaume.
Mm.
So this is helping a lot of people. Watu wengi wanasema yani imesaidia wanaume wanakuwa na vitality, yani ile muongezeko sperm zinakuwa na nguvu and everything, and they make their women pregnant after 2 months, 1 month and all that. So alafu ni 10 only. This such is only 10 of them. So alafu hizi ni miti shamba.
Sorry.
This is not a chemical. Yeah.
Sorry, ulifikiria nini pia na hii product? Labda ulifanya
Una experience
Unajua tu ukinichukulia kama gold digger is not a bad problem, because at the end of the day, unajua kama Waafrika especially wanawake tunataka sana ku portray image ya independent woman, lakini people forget that it's a man's world, whether you like it or not. Wanaume yani watakuwa na lead kwa company, wanaume watalipwa more. Kwa mwanaume ni Indian, Chinese, white, black, men will always lead. So the image of wanawake yani, oh, we want to be independent, we want to be this, we want to be that, yani ati, oh, I'm not looking for a man who's successful, is very stupid, because at the end of the day, yani men will always be number one. That's how the world is created. Men came first before the woman. So at the end of the day, mwanamke kama ule, alafu unajua yani ana bado wako kwenye streets anafanya mambo yake, alafu unaambia wanawake, oh, I'm not looking, because hao watu wenye matajiri wenyewe they're not looking for her, but wanaangalia wasichana wengine wadogo, yani unajua, because at the end of the day in this life hatujakuja hapa kusuffer. Kama wewe una hela unataka kunioa, sasa nitasema ati I'm not looking for you because but you want to keep me, you understand? So I feel like it's not a good advice for young people, because struggle is not an achievement. Yani kusumbuka, yani kuhangaika, unaokota takataka so that you can feed, it's not an achievement. So if you can get somebody who can help you, why not? So for me, I feel like as women, we need to stop that thing, because unapata wanawake wengi wanafikiria, I'm not looking for a man, I'm not looking for this, because that's the idea. I'm not looking for a man. Unapata wanawake yani wanafura, wanavimba sana, wanawadharau wanaume sana. Unapata wanaume wengi Afrika yani hawana mabibi or they're not settling down, because kuna watu kama kina Tiwa Savage wanasema, I'm not looking for a man of this type. I'm looking for a man for this. Because kesho ukimuuliza atasema pia hataki broke man. You understand? But I'm looking for a rich man. But at the end of the day, I just want African women to know that at the end of the day, we need to support each other. Mwanamke ampende mwanaume, mwanaume ampende mwanamke. It doesn't matter what caliber of a man it is. You can be successful in your own business. Wapo wewe unaendesha mkokoteni, but you're successful in that. That means you're a rich man in your own industry. So I didn't mean like lazima ukuwe sijui on another level or something. So I don't like that.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.